Mtazamaji wa NMTV, karibu kwenye kipindi ukipendacho cha maendeleo ya jamii, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya wewe kupata kujifunza mambo mbalimbali. Kumbuka hii leo nipo kwenye mkutano huu hapa wa masuala ya agriculture, masuala ya kilimo, na hapa nipo na mtafiti wa masuala ya kilimo. Mimi naitwa Michael, tuwe sote kwenye kipindi hichi. Karibu mtafiti, utuambie jina lako, unaitwa nani na mambo mengi wanataka kuyatazama ama kuyaelewa wa watazamaji wa NMTV.
Ndugu mwandishi, asante sana kwa majina naitwa Maneno Chidege. Mimi ni mtafiti wa viuatilifu na visumbufu ambavyo mara nyingi vinakuwa ndio jambo kubwa kwenye kilimo. Na kwa nini niko hapa? Niko hapa kwa sababu ya kutoa mada kuu mbili. Ya kwanza ni kuoanisha matumizi ya pembejeo kwa wakulima na jinsi ya soko, kwamba unapokuwa unatumia pembejeo kama viuatilifu kwa mfano, je, unachukua mazao yako kuyapeleka sokoni, mteja wako anaweza akakataa kwa sababu anaona kwamba hii ina viuatilifu. Kwa hiyo nataka katika mkutano nimewaeleza namna ambavyo kuna vitu ambavyo vigezo ambavyo naangalia kwamba ili soko langu likubalike inabidi nisiwe na masalia kwenye mazao yangu. Lakini kitu cha pili ambacho pia nimekuja hapa ni kueleza kuhusiana na kuwapa kama tahadhari wadau wote ambao wamehudhuria kwenye huu mkutano wa ACT, Agriculture Council of Tanzania, kuhusiana na kiwavi vamizi ambaye ameingia nchini tangu mwezi wa 3 mwaka huu. Na huyo kiwavi sio kiwavi wa kawaida kwa sababu aliingia Afrika, kule West Africa, Nigeria, Principe, Benin pamoja na Sao Tome mwaka jana, lakini mwaka huu tayari nchi zaidi ya 22 zimeshapata haya madhara ya huyu kiwavi. Huyo kiwavi yeye anaruka kilomita 100 kwa usiku mmoja, lakini anaweza akaruka mpaka kilomita 2000. Na yeye anashambulia mazao zaidi ya 80 ambayo sisi wanadamu tunatumia, lakini anapenda sana mazao ya nafaka kama mahindi, mpunga, ngano, shairi, miwa. Sasa unapoongelea jambo la mahindi kwa Afrika au kwa Tanzania, nafikiri mwandishi unaelewa kwamba kwenye swala la chakula, Watanzania wengi sana tunakula ugali. Kwa hiyo ndio maana na huyu ameingia anasumbua sana mahindi. Sasa tangu alivyoingia, mara nyingi tukiacha wakulima tu watumie wanachoweza, unakuta wanatumia madawa bila hata mpangilio maalum. Saa nyingine inafika mahali anaweza akachanganya hata viuatilifu vitatu vinne kwa pamoja ili aweze kumdhibiti. Lakini ukweli ni kwamba we mwandishi unafahamu kwamba sukari ni chakula, lakini chumvi pia ni chakula. Ukichanganya chumvi na sukari kwa pamoja afu ukala, huwezi ukapata ladha yoyote kati ya hizo. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunawashauri wakulima kwamba sio watumie viuatilifu mradi kutumia kuchanganya kwa pamoja viuatilifu vingi, ukifikiri kwamba unamdhibiti mdudu, lakini sio kweli. Kwa hiyo kutokana na hilo ndio maana tunawapa tahadhari kwamba huyu mdudu Machi alitangazwa hapa nchini, ameshaingia na tayari juhudi kubwa ya kwanza ni kuweka tahadhari, kuambia wananchi wajue kwamba huyu mdudu anakuja. Lakini viuatilifu vingi vinafanya vizuri, lakini kitu ambacho kinawatesa wakulima ni wakati gani atumie kiuatilifu, kwa sababu yule mdudu ana tabia, kwanza anakula majani afu baadaye anaingia kwenye moyo. Anaingia kwenye moyo wa muhindi pale inapootea. Muhindi nafikiri ulishawahi kuona mahindi pale mahindi yanapootea, yani pale kwenye kikonyo yanapotokea, yeye anaingia anakula kile kimoyo, ili mahindi lako unaliona limekaa vizuri, lakini kumbe pale limeliwa, na anavokula anaacha kinyesi juu. Kile kinyesi ukipiga kiuatilifu chochote hakimkuti, kwa sababu yuko ndani kule, kinyesi kinamzuia. Kwa hiyo unakuta haifanyi kazi. Utakuta wakulima wanalalamika kwamba havifanyi kazi, havifanyi kazi, lakini ukweli ni kwamba hawajui wakati gani wapige. Na kwa sababu nimepata hii nafasi, na nyewe waandishi wa habari mtakuwa na nafasi nzuri ya kuambia ni kwamba yule mdudu ni rahisi sana kumdhibiti, huyu kiwavi vamizi. Na nisahau kuambia kwamba huyu kiwavi vamizi anaitwa Fall Armyworm kwa jina lake ya Kizungu, lakini kitaalamu anaitwa Spodoptera frugiperda. Na ni tofauti na vile viwavi ambao tumewazoea kila siku, wale ambao ni African Armyworm, na kwa kitaalamu anaitwa Spodoptera exempta. Kwa hiyo wale African Armyworm huwa anatokea kati ya January na April, lakini huyu anatokea mwaka mzima. Kwa hiyo wale wanaolima mahindi wakati wa kiangazi ya kuchoma wanamkuta, wale watakaolima ya mwaka wanamkuta. Kwa hiyo ni wa moja kwa moja. Sasa nataka niseme kitu kimoja kuhusiana na jinsi gani utaweza kumdhibiti mdudu huyu. Anatakiwa umdhibiti na kiuatilifu wakati yuko nje, hajaingia kwenye moyo pale.
Sasa wakati upo nje mkulima, sio rahisi kujua bila kuambiwa. Haitaki utafiti wala mwanasayansi. Mkulima yeyote cha kuangalia ni kwamba kuna dalili ambazo zinakujulisha yuko nje. Cha kwanza, unapokuwa unapita kwenye shamba lako katika hali ya kawaida tu unavyokuwa unakagua shamba lako, utaona ukifika mwisho unakuta kuna viruirui vinatembea kwenye nguo yako vingi, 5, 6, 10, 15. Unajua kwamba kwa sababu venyewe huwa vinakuwa kama vinaelea na uzi wa buibui. Ukishavivaa vile, ukiviona wakati ule ukipiga unamkuta kwa sababu bado hajaingia. Lakini baada ya hapo stage inayofuata, jani linakuwa linatobolewa kishimo kama kinaangaza, haitobolewi kabisa shimo, ila kishimo kile kinakuwa kama kinaangaza upande mmoja. Wakati ule bado mdudu yuko nje, unaweza ukamuua. Lakini pia kuna stage ambayo jani linakuwa limetobolewa mashimo mengi, kama vile mtu amechukua bastora amepiga kwa majani ya mahindi, kwa hiyo anakuwa vishimo shimo vingi. Wakati ule bado mdudu hajaingia. Sasa ukizubiri mpaka zaidi ya hapo, anaingia kwenye moyo, na ukipiga hakuna kiuatilifu kitakusaidia. Labda uende kwenye vile viuatilifu vingine ambavyo vinaitwa systemic, ambavyo hata ukimzuia udhibiti, kama ameshakula moyo, baadaye muhindi wako unadhoofika na hautafanya vizuri. Kama nilivyoongea pale awali kwamba jina langu naitwa Maneno Chidege, mimi ni mtafiti wa viuatilifu na visumbufu vya mimea na ninafanya kazi katika taasisi ya serikali iko Arusha, lakini tuna branch Dar es Salaam, Mwanza na maeneo ya Ruvuma, kwa maana kwamba sisi tunafanya utafiti kuona kwamba madawa gani ambayo yanaweza akawasaidia wakulima. Kwa hiyo kwa contact mimi namba yangu ni 0755 310 713. Kitu ninachotaka kuwapa ushauri kwanza, na ushauri mbili kwa wakulima, na washauri kwamba unapoona mdudu ameingia kwenye shamba lako usihangaikie kupiga kiuatilifu bila kujua kwamba ni mdudu gani. Ni vizuri ukafanya mawasiliano na serikali kupitia Wizara ya Kilimo au hata sisi kama shirika la serikali SU ili yajulikane kwamba ni mdudu gani. Hiyo ni ya kwanza. Lakini pia kitu cha pili kwa serikali ni kwamba kwa kipindi kama hiki ni vizuri yoyote ambaye anasikia aweze kuambia na wenzake, manake tuko kwenye kipindi, au kupeana tahadhari. Kama wewe sio mkulima lakini unanisikiliza, unaweza kana mjomba wako au dada yako au kaka yako au ndugu yako ni mkulima, kwa sababu sisi Watanzania tunajuana kwamba wote ni wakulima. Mwambie ili ajue kwamba kuna huyo mdudu vamizi anaitwa kiwavi vamizi au fall armyworm. Na hata nyinyi waandishi wa habari, ninajua mpo kwenye kazi hii nzuri ya kuwaelimisha umma, mchukue nafasi hii pia kuambia na nyinyi muiwe na hiyo jambo, kwa sababu hata kama wewe haulimi lakini kuna ndugu yako analima, muweze kuambia umma wa Tanzania kwamba msimu tunaoelekea wa kilimo sio msimu wa kawaida kama huyu mdudu akiingia, manake hata kama umelima heka 250 zote zinashambuliwa kwa mara moja, unatakiwa ulime shamba halafu upande upya. Na kwa sisi tunaotegemea kilimo cha mvua, unapofikiria kulima na kupanda upya sio kitu kirahisi. Asante sana.
Mpenzi mtazamaji wa NMTV, natumai umejifunza mambo mengi kuanzia mwanzo mpaka tumefikia tamati na mtafiti na mtaalamu wa masuala ya agriculture. Asante sana kwa kuacha kazi zako, kwa kuacha shughuli zako na kuchagua NMTV pekee na kuitazama. Asante na endelea kutazama vipindi vijavyo. Kumbuka kukuendeshea kipindi kizima, mimi ni Michael.